Anakuja, anakuja, anakuja.
Yaoya bombo kilai Wadaman, Wadaman, Last gunfire. Oh, bombo kilai. Wada bala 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 mona. Sasa hapo naona kabisa doctor anafanya kazi yake. I'm living, doctor is dangerous. Yes. Nakiona chuma kinaingia, chuma kinaingia, chuma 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 dede. Sasa jifanya sikio la kufa. Hapo ndo itasikia dawa. Ndio doctor bana kutoka Ubelgiji. Kuja kupiga na doctor kutoka Ubelgiji. Ngoja test mic, test mic. Halo, halo. Mic test, mic test. Mbona nitolea macho? Takupiga kichwa na hilo pala lako hilo.
Ile sio pala. Ile tope la akili.
Haki ya Mungu, Mungu wangu. Hiyo sauti hiyo. Naweza nikakata rufani nikawatoroka hapa kimya kimya waponi. Sasa hiyo naona kabisa dawa inakuingia. Hiyo dawa inakuingia. Na inakuingia kisawasawa. Sasa ukikata hicho kinywa nini hicho kinywa hicho kimoja, nimekuchukulia puli la SK. Afu lote nimelitoa. Dada.
Mkuu, kule nilipotoka kwa yule mtu nimepashindwa. Hapawezekani. Yaani kwa nguvu nilizonazo mimi nimeshindwa. Ni pa moto. Yaani yule mtu sijamuelewa hata kidogo. Ni anatisha. Kwa hiyo hata sielewi tunafanyaje kuhusu hili.
Anakuja, anakuja.
Yaani naona mambo yamezidi kuwa mazito.
Hebu nipeleke nyumbani kwake.
Sawa, twende.
Michael Gadri Goff. Kinda ponda. Macho macho machale komdesa. Kisha lipuli zima utakuwa umenyoka kwenye mstari. Ndugu zako mbona watanisifu? Dr. Bwaga is prison. Shawatibutibu sana wa manyamkela. Hi. Oye jamaa mshenzi eh? Mimi naongea umepiga mbonji. Unamaanisha kwamba dokta haumsikilizi matibabu yako, ndio maana unakuwa sauti yako kama jogoo. Wewe.
Anza tulipoishia.
Mtume ya Rasulullah.
Anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja, anakuja,
Sheikh kumuona wapi huyu jamani? Mbaya.
Ase, siku za mwezi ni 40. Na leo ndio 40 yako.
Siku za mwezi ni 40 na hii ndiyo yangu. Wewe ulisikia wapi?
Wewe si ndo daktari uliyenikalisha kule ukasema unaenda kunitafutia dawa?
Ndiyo maana kweli bana.
Unajua wakati nakuona hivi nilikuwa nakufananisha hiki anduruguje kinatokea wapi? Hiki kama kinatoka majarubani, kumbe ndio wewe. Hasa huko umefuata nini wakati nimekwambia baki nyumbani nikakuchukulie dawa? Haya, huko unaijia nini? Kama sio mbea ni nini na ushakuna?
Nikuulize wewe, huku umekuja kufuata nini?
Nimekuja kuchukua dawa. Na hapo unapoona ndio maabara yangu kuu ya kuja kuchukulia dawa.
Hivi wewe unakisikia unachokiongea? Eh? Unaelewa unachokizungumza? Unanichukulia poa eh? Unajua kabla hapa nilitokea wapi? Oya, mimi ni Mission Town, alafu muuni, uuni na uweza. Yaani ukiniletea noma mimi na noma zaidi yako. Alafu ukijifanya una akili, mimi chizi hospitali ya Mirembe yote ipo hapa kwenye kichwa. Unasema hapa ndo maabara? Hapa mimi ndo mtaani. Hapa mimi ndo kwetu.
Mtume ya Rasulullah, mtume, mtume, mtume. Mimea timba. Oya, haya. Mimea timba. Ah. Kumbe ndio nyumbani kwenu. Ah, sawa.
Oya, usijitoe akili. Nahitaji pesa yangu.
Pesa gani? Asa pesa gani? Asa pesa gani? Pesa gani? Mimi nimechukua dawa baada ya kuona kwamba hapa ndio maabara, kumbe ndio nije nichukue dawa, kumbe nikaona kumbe ni kwenu. Sasa dawa nikazichukua, labda nikupe dawa zile.
Kaka, huyu ni daktari na huyu ndiye anayemtibia mjomba.
Ah, nisikilize daya. Wewe mwacha niue. Kama kuniua, mwacha niue. Ajue nikifa mimi na mgonjwa wenu maregea.
Hapana dokta, usiseme hivyo. Msamehe tu kakaangu bure. Kaka huyu ndo ameletwa na mama hapa nyumbani na ndo anayemtibia mjomba. Mimi kwa macho yangu mawili nilimuona na namfahamu, namjua kabisa mama amemleta hapa. Unafanya nini sasa?
Mara 100, mara 10, mara 80. Huyu ni ushavuta kweli.
Mkuu, yule mtu anaishi pale.
Anakuja.
Ina maana yule binti amekuja?
Anakuja.
Mkuu, unamjua huyu binti?
Nenda, nitakupa majibu.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, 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 anakuja.
Mwanasayansi baba, niweze kusema kwamba si makosa yako. Ni vile mimi na wewe hatukuonana kabisa tangia mjomba wako na wewe mfike hapa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa tunapishana pishana. Unayemuona hapa huyu ni daktari.
Sema wewe sio daktari tu, mwambie daktari bingwa professional, I am doctor hivyo hivyo.
Nadhani umemsikia na unamuelewa. Kabla hamjafika huku nilishawasiliana naye. Nikamwambia kwamba mgonjwa wetu atakapofika tu hapa nitampigia simu aje hapa mara moja. Na cha kushukuru kiukweli amelitekeleza hilo bila ubishi.
Sawa, nimekuelewa mama. Hivyo na naombeni mnisamee mimi kwa kutokujua. Mimi nilikuwa sifahamu. Wakati nafika na mjomba kuna tatizo lilitokea, na imani unafahamu wewe pia hilo. Sasa nilikuwa nimewasiliana na Daya, nikaamua niende nitoke nikatafute dawa. Wakati wa mizunguko kwenda kutafuta dawa, ndio nikapata connection ya huyu dokta, na kuna kiasi changu cha pesa nilimwachia kwa ajili ya dawa, na aliniacha kwake. Nilikuwa namsubiri, aliniaga hivyo nikiamini kuwa hatarudi. Muda ulizidi kwenda, sikumuona. Narudi namuona hapa. Hata kama ungekuwa ni wewe mama, ungefikiria nini?
Kama sio ni utapeli.
Mimi nafikiri hana shida kwa sababu ameshakusikia, na kizuri zaidi kwa sababu anaendelea na matibabu kwa mjomba wenu. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi sidhani kama kuna shida yoyote.
I want to I speak is your people. You know. Tunajua kama unavyojua sisi madaktari tumesomea. Tunasoma mtu, tunasoma na section mental is blangata is brain. Mimi nimesoma soma sana. Huyu nani yako?
Huyu kijana wangu baada ya huyu ndo anafuata Daya.
Damu halali
kabisa.
Aliye sio kama mchakachua mzee mambo yakaja kuingia. Sasa mimi nimekuelewa. Huyu ili mgonjwa wako abaki kwenye sehemu salama, sehemu madhubuti. Huyu tumfukuze huyu. Maana anaweza kufanya kila namna akafelisha harakati za dokta. Anaonekana macho macho sana huyu. Mechale kumdesa. Au tu umsamee. Afu nipe mimi niwe namtumikisha, namwagiza mara visindano, mara kanimwagie damu za mgonjwa, kamwage mwage makolonya makolonya yale nayo mchoma choma mgonjwa, kazi zake zitamuhusu huyu. Anaonekana kijana jeuri sana.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine, ukaona sawa na ukabeba mimba wataka kumzalia yeye. Haya bora niwe simba, wanyonge ni watete mwenyewe, simamia haki ila najua nona nijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila
2000 yule ningemtoa meno, angejichanganya kidogo, angenyosha kidole tu kidogo, haki ya Mungu yule mbwa yule ningemrefusha yule hata kwa inchi moja tu. Hata mbwa huyo mfanyia vitu vya kishenzi kabisa. Mimi mtoto mdogo kama yule, mtoto 2000 ng'ang'atu au nimrudie? Ngoja ningejichanganya hapa, kumbe nilikuwa nimepala miaka kisiki cha mpingo kutana yaweza kwa chini chini, lakini sisema sijamkabili tu.